Kwanza Yanga kwanza day zimeanza. Hii ndio day ya kwanza anapoteza eh. Kwa unaona kiasi gani Prince Dube day yake ilivyompalia. Inauma.
Michezo mitatu mfululizo, hii inatoa taswira gani kwa wananchi?
Timu imechoka.
Timu wamesajili.
Imechoka. Imechoka ndio. Unajua wachezaji wa Yanga wale wachezaji muhimu ni aina ya wachezaji ambao wanatumika kwenye mashindano mengi. AFCON wapo, timu ya taifa na wakuta pale na tena first 11. Kwa ni aina ya wachezaji ambao wanahitaji mapumziko ya muda, lakini ndio hivyo, muda hautoshi. Kwa hiyo matokeo wananchi waendelee kuyavumilia tu. Muda hawana na wachezaji ndio kama hivyo wanaonesha kabisa yani. Kipigwa counter this time Yanga anafungwa.
Bwana, michezo mitatu wameokota kunyavu goli 6. Djigui Diarra, hali ni tete kwa upande wake. Safu ya ulinzi ya Yanga wapi inakosea?
Safu ya ulinzi ya Yanga ikosei, inabidi tuwape na heshima wanaocheza nao.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kama leo nazungumzia labda mfano mechi ya leo, wafungaji ni watu wakubwa. Adama Coulibaly hata kwenye ligi yake ana goli zaidi ya, yaani amehusika kwenye magoli kama 7 au 8. Adama Coulibaly alimpiga Tobo Diarra. Na ule ndio mfumo ambao Ibenge anavimbaga nao, unapigwa counter dakika za mwishoni wewe umepanda kushambulia, watu wawili tu ndio wanakufunga. Na kaka mfumo kalitufunga hata sisi Simba friend match. Watu wawili ndio wanakufunga, inapigwa pasi moja, mtu anatembea anaenda kufunga. Na ni mzee wa super sub, ukiangalia kila sub anaofanya Ibenge kwa timu za Tanzania zinazaa matunda mazuri. Ukiangalia dogo alimfanyia sub yule, sijui Samiri, sijui ya Omari, sijui nani yule. Yasiri yule kaingia kafunga.
Kama
Kwa hiyo Ibenge kocha mkubwa na kila klabu ya Tanzania ilitamani kuwa naye. I swear to God, nadhani Simba washapeleka proposal Yanga.
Kuja mpaka kwenye mkutano mkuu, geni mwaliko.
Kwa hiyo ni aina ya kocha mkubwa, lakini nadhani walishinda dau. Dau kubwa. Kwa hiyo ana wachezaji wakubwa ndugu yangu na wazuri. Angalia Adama Coulibaly anampa paja Azizi. Wewe sio basi. Azizi.
Bwana wanasema kukosekana kwa Aucho ni pengo kubwa sana.
Aucho mchezaji mkubwa. Kila timu ina wachezaji wake muhimu. Aucho mwanangu na huzuni sio ninavyoongea.
Una huzuni, umeumia.
Aucho bana kosekana, lakini mbona hata Duke Abuya akacheza vizuri pia. Duke akacheza vizuri. Ukiangalia magoli yote yampiga kwa pembeni. Unajua mfumo wa Yanga anashambulia kwa kutumia wing backs. Yao apande Kibabage apande na wale wale. Magoli yote yametokea pembeni. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Baka atoke namba 4 aje kama namba 2 au namba 3. Kwa hiyo inakuwa ni kazi. Mawinga wale wana kasi wanatembea. Mwanangu Coulibaly. Hatari wewe.
Mbona kama umeenjoy pia?
Oya we Coulibaly.
Umeumia, umeenjoy.
Magoli mazuri.
Magoli mazuri ila umeumia.
Hatari. Ila ameuma si Mtanzania.
Mzalendo.
Mzalendo.
Sawa. Unaiona Young Africans ikifanikisha malengo yake ya kucheza angalau hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa msimu
Inawezekana si mechi ya kwanza. Hii ni mechi ya kwanza, bado ni mapema.
mapema?
Ndo kwanza anaongoza kundi ana alama 3. Bado Yanga wanakutana naye. Sasa kule, sasa jamaa si ana kwake, wanaenda wapi?
Wengine wanasema Libya, wengine Mauritania.
Kote watakuwa wageni. Kama kienda Mauritania kule ni pamoto. Kwa sababu kule anaongoza ligi pia. Jamani, huyu Ibenge na Al Hilal yake ni timu kubwa. Tuacheni dharau, tusije tukahisi kwamba timu kubwa ziko Tanzania peke yao. Hata huko wana timu kubwa pia. Kwa hiyo Yanga amefungwa na timu bora, timu kubwa, kocha mwenye CV. Wakae chini wajiulize kosa wanakwama wapi.
Mara ya mwisho mmecheza na Al Hilal nyinyi sasa Simba ilitoa sare, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sare na walikuwa pungufu.
Walikuwa pungufu wale.
Na alifanya sabu moja tu.
Sababu moja wakasawazisha.
Kaingia Sejipo kuu ambao leo hajacheza.
Hajacheza.
Kampumzisha, anadharau yule mbwa.
Ise. Sasa hii inatoa taswira gani?
Anadharau sana.
Je, tuseme Young Africans na Simba quality wise, labda Simba ni bora sana ndio maana ilitoa sare ama ni
Hata aina ya uwekezaji wa Al Hilal na Simba ni ardhi na mbingu. Al Hilal na Yanga zinaweza zikakaribiana, lakini uwekezaji wao ni mkubwa wanaofanya.
Al Hilal?
Al Hilal ni wana wachezaji wa gharama. Ni timu ya ukanda wa Sudani huko. Wana hela wale Waarabu. Mimi sikufichi, Al Hilal ni aina ya timu ambao kama Yanga wasipokuwa makini ataongoza kundi. Hii mimi sioni we sijamwona kumzuia Al Hilal hapo asiongoze kundi.
Wananchi si wamesema wanaongoza kundi lao hili.
Yaani hao Waarabu ndio walikuwa wanajipigia goli za kutosha. We Yanga ndo, yani kwenye hili kundi mbabe alikuwa ni Al Hilal na Yanga. SM Alger anapigika tu za kutosha na Young Africans. Yaani hapo Yanga anajua inabidi wafanyeje? Wachukue point 6 kwa USM Alger.
Yaani washinde hapa na Algeria.
Alafu wachukue point 6 kwa TP Mazembe hao.
Washinde hapa na Lubumbashi.
Mazembe atafanywa vibaya.
Mazembe atafungwa nyingi.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema ilikuwa mapema sana kwa Gamondi. Wewe?
Yaani unaona haya matokeo unayopata Yanga ni effect ya Gamondi. Unajua Gamondi ni kocha ambaye alikuwa anakula bata sana. Ilifikia hadi moment kwenye benchi la ufundi, yani wakawa kama washikaji na wachezaji. Sasa nani anasimamia nidhamu?
Kuwa na nidhamu. Ukawa anatoka.
Kanatoka wanaenda zao out, unaona kabisa watu wako wanapiga, kina Azizi anapiga shisha.
Kutana nao sana.
Kwa hiyo ni effect ya Master Gamondi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ili swala linahitaji muda pia, huko kocha applies falsafa zake, maisha yataenda.
Wananchi wanasema Engineer Hersi amewakosea sana kwa Gamondi.
Wenyewe maoni yao, unajua katika nchi kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza anachojisikia ili mradi asivunje sheria. Kwa hiyo ni anaongea feelings zake, anaongea na voice fresh, maoni yao yeah.
Bwana Mchome, shukrani.
Pamoja sana.